Habari ndugu mtazamaji wa channel yako ya Fursa Mia Mia. Ni mimi Salum Simba, karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo. Na mada ambayo tunazungumzia leo ni jinsi gani ambao unaweza ukaanzisha biashara ya uwakala, kwa maana kwamba uwakala wa Tigo Pesa, Ezy Pesa, Halo Pesa, Mpesa na Airtel Money. Mara nyingi nimekuwa nikipokea maswali mbalimbali kuhusiana na biashara hii. Kwa hiyo biashara ya Tigo Pesa, Ezy Pesa, Halo Pesa na Mpesa na Airtel Money ni biashara ambayo inalipa sana na watu wengi imewatajirisha. Lakini biashara hizo pia ina changamoto. Kwa hiyo leo nitazungumzia upatikanaji wa line hizo za Tigo Pesa, Mpesa, mtaji wake, eneo, faida na changamoto. Tukianza na upatikanaji wa line, line kupatikana kwake kuna aina mbili. Ya kwanza kununua kwa mtu, kama line ya Tigo Pesa bei yake inakuwa ni 300,000 mpaka 250,000. Lakini line ya Airtel Money utaipata kwa shilingi 100,000 mpaka 80,000. Lakini line ya Mpesa utaipata 150,000, 200,000 mpaka 100,000. Lakini pia line ya Halo Pesa utaipata kuanzia 50,000 mpaka 10,000. Lakini vile vile unaweza ukazipata bure kabisa kwa kwenda ofisini kwao, yani nakusudia ofisi ya Tigo Pesa, Mpesa, Airtel Money, Halo Pesa na Ezy Pesa. Utaenda ofisini kwao, lakini utatakiwa uwe na viambatanisho ama documents, ambao utatakiwa uwe na document leseni ya biashara, uwe na TIN number na kitambulisho chako chochote, aidha cha kupiga kura, leseni ya udereva, uwe na kitambulisho cha taifa na ama uwe na passport ya kusafiria. Hivi ni vitu ambavyo ukiwa navyo utapata leseni bure sana. Yaani utapata leseni bure. Ya, lakini kama hauna vitu hivyo itabidi ununue kwa mtu, au kama unataka ufungue upesi upesi itabidi ununue kwa mtu na utumie gharama hizo. Lakini kitu cha pili ambacho nataka nikizungumzie ni mtaji. Mtaji unaweza ukaanza kama una milioni 2, milioni 3, milioni 4 ama hata kwa milioni 1 unaweza ukaanza biashara yako na ukapata faida tu. Lakini kitengo ama kipengele kingine nataka nikuambie ni eneo. Eneo mara nyingi chagua eneo ambapo kuna watu wengi, hata ukiwa na kiasi kidogo cha mtaji, lakini kinachotakiwa pale ni mzunguko. Ukiwa na maana ukiweza kuhudumia watu labda 50 ambao utaingiza commission ya shilingi 7,000 kwa siku, ina maana kwa mwezi utakuwa na 210,000. Kwa hiyo inawezekana, na inawezekana kwa biashara mtaji wako mdogo tu na kupata faida. Lakini faida zake unazipataje? Faida zake unazipata kwa mfano mtu akiwa ametoa kwako shilingi 10,000, wewe utapata shilingi 260. Lakini endapo mtu labda amekuja kwako na ukamtumia, wewe utakuwa umepata shilingi 180, ukamtumia 10,000 utakuwa umepata 180. Hivyo hivyo inategemea na viwango vyake ambavyo mtu amekuja kuweka na kutoa kwako. Na hapo ndo faida utapata. Mteja amekuja kwako ameweka, utapata faida, na endapo mteja amekuja kuweka kwako pesa, wewe bado unapata faida kutokana katika, na mwisho wa mwezi utatumiwa katika laini yako ya Tigo Pesa ama laini yako ya Mpesa ama ya Airtel Money ama laini yako ya Ezy Pesa ama ya Halo Pesa. Lakini angalizo, biashara hii imekuwa ina changamoto kubwa sana na watu wengi wamekuwa wakifulia siku hadi siku, kwa sababu ya kwanza ni kuwepo kwa matapeli wengi. Wengi watajiact kwamba wao wanatoka ofisi za hizo Tigo ama Airtel ama Voda, kwa hiyo watakupigia na watakwambia kuna kiasi labda kilitumwa kimakosa ama hivi. Kwa hiyo lazima uwe makini hapo, lakini hata mtu ambaye umemweka pia awe makini katika utumaji. Labda mteja amekuja na 2,000, lakini mtu ambaye umemweka katika ofisi yako akatuma 20,000, akatuma 200,000. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo unakuta zitakuwa zinakurejesha wewe nyuma kimaendeleo. Lakini biashara ya uwakala wa Tigo Pesa ama uwakala, biashara ya uwakala wa hii mitandao ya simu ya kifedha inalipa na inaweza kusababisha wewe ukapata ajira na kujikimu katika maisha yako ya kila siku. Ulikuwa nami Salum Simba, kipindi cha Fursa Mia Mia, na leo nimekuletea biashara ya uwakala wa fedha kupitia mitandao mbalimbali ya hapa nchini, na unaweza ukaianza biashara hiyo na ukafanikiwa. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Fursa Mia Mia na kushare, kucomment na kulike. Vile vile kama una kitu ambacho unataka uniambie tukizungumzie, tutakizungumzia.